Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nawashukuru kwa michango yenu ambayo itasaidia serikali kuweza kuboresha bajeti hii, lakini pia na mipango yake ya baadaye, kwa sababu michango inayotolewa ni kwenye bajeti kuu ya serikali, lakini pia na kwenye mpango. Waheshimiwa wabunge, niwakumbushe tu kidogo matumizi ya lugha ya kibunge. Kanuni ya 64 fasili ya kwanza inatuelekeza tusitumie lugha ya kuudhi ama ya kudhalilisha mbunge mwingine. Lakini pia maneno kama hayo yamezungumzwa kwenye kanuni ya 73. Sasa umeibuka mtindo wa kuitana majina ya majina ambayo yana aidha dhalilisha ama yanamfanya mtu mwingine audhike. Kwa hivyo, waheshimiwa wabunge, niwakumbushe tusiitane majina yale yasiyofaa humu bungeni, na nitatoa mifano miwili na watatu umeongezeka sasa. Moja ni matumizi ya jina poyoyo kwa mbunge mwingine humu ndani. Si lugha ya kibunge na kwa hivyo hairuhusiwi kumwita mbunge mwingine poyoyo, kwa sababu poyoyo ukifuatilia ni lugha ya kijiweni ikimaanisha mjinga. Mbunge mwingine hawezi kumuita mbunge mwenzake mjinga. Kwa hivyo neno poyoyo si lugha ya kibunge na kwa hivyo hairuhusiwi. Kwa namna hiyo hiyo nimekumbushwa kwamba jana kuna mbunge pia alimuita mbunge mwingine kichaa. Hakuna mbunge aliye kichaa ambaye yuko humu ndani. Kwa hiyo hata hiyo si lugha ya kibunge, wabunge hawawezi kuitana vichaa. Kwa hiyo tunakumbushana kanuni zetu zinachosema na sisi tufanye hivyo kwa namna hiyo hiyo. Na pia mbunge mwingine hawezi kumuita mbunge mwingine mlevi, kwa sababu mlevi maana yake ni mtu ambaye amekunywa alafu hawezi hata kujiweza, yani kujisaidia mwenyewe, maana yake hajiwezi. Kwa hiyo hata hiyo pia sio lugha ya kibunge. Kwa waheshimiwa wabunge, tusilipeleke bunge letu mahali ambapo sisi wenyewe tutakuwa hatupeani heshima vizuri, na kwa hivyo hatutategemea mtu mwingine kuja kutupa hiyo heshima.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.